This is Bongo Exclusive, the Express and Accuracy.
Mawe Kibwana Shomari ambaye akiwa anapiga picha na mashabiki wake hapa tukitarajia kuzungumza naye. Katongo Mawe, fullback namba 2 wa Young Africans. Mambo vipi kaka?
Poa, vipi ndugu?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera sana bwana kwa kuweza kuchukua ubingwa wako wa tatu.
Asante sana ndugu yangu.
Unajisikiaje? Maana kuweka hii ni records kuweza kuchukua ubingwa wako back to back kwa maana mara tatu mfululizo.
Najisikia furaha kwanza kuwepo mmoja wapo wa wachezaji ambao wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo wa Yanga. Sana namshukuru Mungu kwa hilo.
Mashabiki wengi jukwani walikuwa wanasema Kibwana hajacheza muda mrefu, lakini mechi ambazo umepewa hizi umeonekana kuwa katika ubora mkubwa sana, umewavutia watu wengi. Nini siri ya kuweza? Kwa sababu kuna wachezaji tunaona wasipocheza muda mrefu wanakuwa kama uwanjani hawapo sawa.
Nadhani ni akili yako mtu mwenyewe jinsi unavyoiweka. Kuto kupata nafasi nadhani ni maamuzi ya mwalimu. Lakini kama mchezaji ukipewa nafasi unatakiwa upambane ili kusudi watu waendelee kukuona kwamba bado upo na unacheza vizuri na pia kuisaidia timu yako kupata matokeo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza leo kuhakikisha kwamba wanakuja kuwapa support?
Kwanza imekuwa surprise kwetu kama wachezaji, wamejitokeza kwa wingi na hatukutaka kuwavunja moyo kusema kwamba mechi ya mwisho tupoteze. Tumejituma kwa ajili yao na hii zawadi yao tunawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi. Waendelee kutupa support tena na tena. Wasisahau kwamba bado mchezo wetu mwingine muhimu Zanzibar, wajitokeze kwa wingi sana ili kusudi kutupa ushirikiano tuchukue kombe.
Mchezo umebaki mmoja kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara. Manake mechi hiyo ikitamatika na wewe mkataba wako utakuwa umeisha ndani ya Young Africans. Vipi? Tunasikia tetesi mbalimbali kwamba Azam wanakutaka, lakini Young Africans vipi wamekuja mezani kwa maana ya kutaka kurenew na wewe mkataba?
Nadhani hiyo mambo ya management yangu ndio najua hicho kitu. Kwa hiyo mimi siwezi kujua nini kinachoendelea. Mimi kama mchezaji na focus ili kusudi niweze kumaliza ligi kuu, kuisaidia timu yangu kupata matokeo. Mengine ni mambo ya Mwenyezi Mungu.
Lakini ni kweli bado mkataba bado hamjakaa mezani kwa maana kuna negotiate.
Hayo ni mambo ya management. Mimi siwezi kuzungumzia kitu.
Unawa promise nini wananchi utaendelea kusalia ndani ya Young Africans msimu ujao?
Inshallah. Inshallah, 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 inshallah.
Big Job umemwambia nini leo?
Hamna, sisi kama wachezaji nimemwambia mwanangu tunatakiwa tushinde kwa sababu ni mchezo muhimu kwetu wa mwisho na fans wapo wengi sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kushinda.
Naona leo wote mmekuja na familia.
Familia muhimu, tumekuja na familia yetu kwa sababu hichi ni kitu kikubwa kwetu kama wachezaji. Kwa hiyo kinaweza kisijitokeze wala kujirudia. Kwa hiyo unapokipata lazima ukitumie vizuri.
Wote mna watoto wa kike hatari. Wewe mko yako nani?
Sina mkwe mimi. Nitakuja kuua mtu.
Utakuja kuwa mtu?
Naua mtu.
Haya, shukrani.